Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss pamoja na Sallam SK za ndani kabisa unaambiwa. Diva the Boss bwana alishushuliwa vibaya sana na Sallam SK. Alishushuliwa vipi? Aliaibishwa vipi? Aliumbuliwa vipi? Tunafahamu Diva the Boss yuko na ile kitu kwamba akimchukia mtu amemchukia for real, na anataka hata watu wake wa karibu ambao wanafahamiana nao na nini pia awapandikize ile chuki. Awapandikize ile chuki. Kwa mfano labda kipindi ambapo tunafahamu Diva the Boss anavyomchukia Mange Kimambi, au sio? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye labda amefanyiwa tukio na Mange Kimambi, manake akija kukaa na Diva the Boss kwenye interview na nini, Diva akimuuliza yule mtu kuhusiana na Mange Kimambi, waga anatarajia kabisa majibu ya kumshushua Mange. Unaona bwana, kama kwa mfano kipindi kile ambapo anafanya interview na Lukamba, aliweza kuulizwa, Diva the Boss aliweza kumuuliza Lukamba kuhusiana na issue ya Mange Kimambi, na Lukamba pale akawa anatoa majibu ambayo ni negative sana. So Diva the Boss akawa anafurahia. Akawa anafurahia na nini kwamba ni yule mwanamke bwana, hata mimi ananikwaza kweli kweli. Lakini pia kuna interview nyingine na Issa Azam, aliulizwa, Diva the Boss anamuuliza Issa Azam, alimuuliza Issa Azam kuhusiana na Mange Kimambi. Issa Azam akaweza kutoa pale vitu ambayo ni negative sana. Diva the Boss akafurahia sana. Sasa juzi kati tunafahamu Diva alifanya interview na Sallam SK before show ya Diamond Platnumz ya tarehe 31 ile, na Diva baada ya kufanya ile interview na Sallam akamuuliza kuhusiana na Harmonize kwamba unajisikiaje Harmonize anapokuita kipalandezi? Unaweza kuona kitu kama hicho, maana yake Diva the Boss alitarajia kabisa kwamba Sallam SK atatoa majibu ambayo ni harsh kwa Harmonize, lakini Sallam akawa tofauti, akasema yeye anafurahia sana Harmonize anapomuita kiparandezi, kwa sababu ni kama anampromote. Watoto wazuri wa kike wanapenda kushika kipara pamoja na ndevu. So hivyo vitu vyote Sallam anavyo. Kipara, watoto wanapenda kushikashika sana kipara pamoja na ndevu. So Sallam anasema Harmonize kumuita kiparandezi ni kama vile anampromote na hamdisrespect, unajua zile. Na pia akasema Diva the Boss akamuuliza pia Sallam kuhusiana na show ya Zanzibar ya Harmonize, akasema ile show ilikuwa ni nzuri, Harmonize ni talented na anafanya vizuri, ana melody kali. Anasema hata mara ya kwanza kipindi Harmonize anamuomba Sallam SK kwamba huyu kijana bwana anataka tumsaini, Harmonize aliweza kutuma acapella. Walikuwa kwenye ndege na Diamond Platnumz akampa aisikilize Sallam. Sallam aliposikiliza akasema ya huyu ni good artist, ana melody kali sana. So ndio maana akawa amekoa. Anasema siwezi kusema eti Harmonize ana talent mbaya. No, itakuwa ni kama vile nakuwa mnafiki, yule mtoto ana talent kali kinyama. Sasa Zantani unaambiwa Diva the Boss akashushuliwa vibaya sana na Sallam SK. Diva akimchukia mtu eti basi huwa anataka kila mtu awe na chuki kama yake. Alivyouliza alitegemea Sallam SK atamjibu vibaya na ampondee Harmonize, ila akamuumbua vibaya sana Mrs Matunguli. Kwa mara ya kwanza Sallam SK kanifurahisha mno. Alafu Diva the Boss, huo uso umekuwaje kama kapakwa makeup za midoli jamani? Naona bwana. So comment za waja pia zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema Diva mtu mzima hovyo sana, anajiona Wasafi ndio kafika, zezima hovyo kabisa. Pia akaja akasema Diva the Boss ana stress za kumrisha mganga na jamani, eti stress huongeza chuki. Kwa saa kwamba safi sana Sallam SK Mendez babu kubwa. Kwa saa kwamba mbona kama huyu dada anataka kugombanisha Sallam SK na Konde. Nipo Kenya. Sallam SK ni very very genius. Kwa saa kwamba hilo ni Diva the Boss ligombanishi. Lilifikiri Sallam SK atampondea Harmonize, limeumbuliwa. Yaani sijui kwa nini silipendi li Diva. Yaani huwa linanikera sana.
Na ujuaji wake wa kijinga. Sasa kwa Sallam akili nyingi sana, kuna kesho na kesho kutwa anafahamu labda wakaja wakafanya kazi na Harmonize. Kwamba bwana SALLAM SK ni mjanja, yeye anapenda amani. By the way ni kwamba Sallam mpaka kuja kuanza kumzungumzia hivi Harmonize nini na nini na nini, ni kwamba anasema Harmonize alishamuomba msamaha. Na SALLAM SK sio kwamba eti alikuwa anamchukia Harmonize, nope. Lakini walitofautiana na tofauti yao ipo toka wapo Wasafi. Kwa Harmonize baada ya kumwomba msamaha kule kwenye ile show yake ya Zanzibar Harmonize, SALLAM SK akawa amekunjua mazima. Ndio maana sasa hivi anamzungumzia Harmonize, anamtaja pia hata kwenye top 10 zake na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli hana shida naye tena. Kwa hiyo ni kama yeye alikuwa tu anataka Harmonize ajishusha, aombe msamaha, maisha mengine yaendelee. Yakaja akasema kwamba kwani kwenye hii section, yakaja akasema kwamba sio midori ni midori. Kwa sababu kwamba yule mtoto unamuonaje Diva mpuzi sana yule. Kwa sababu kwamba Diva ana kitabia cha roho ya kutu. Maana yeye asipomkubali mtu anataka watu wote wasimkubali. Dunia hii ni pana, kila mmoja ana nafasi yake. Aache tabia ya uchochezi pimbi huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba hili dada lilivomalizana na Harmonize likahamia kwa Alikiba na msura wake ulivyo mzito kama wawawa. Sasa kwamba nakumbuka Mrs Matunguli, kaumbuka Mrs Matunguli ana roho mbaya sana huyo. Yakaja akasema hata mimi kwa mara ya kwanza nimempenda SALLAM SK Diva the Boss, katafuta kila kona ili Harmonize apondwe, ila jamaa akachomoa. Sometimes ukweli unamweka mtu huru, anatamani hata mimi napenda mwanaume kipara ila niwe nakitia, ili niwe nakitia makonzi. Ya bwana.